Waandishi wa habari, tuko hapa kuzungumza na Watanzania na ninyi mtatupelekea salamu zetu au hili tukio linaloendelea leo hii. Mimi nina furaha sana. Kulikuwa na maswali mengi napigiwa na waandishi wa habari, jamani, tuzo mwaka huu vipi? Tuzo mwaka huu vipi? Tuzo mwaka huu vipi? Sasa siku ya leo imefika rasmi kabisa, sasa kwenda kusikia mchakato mzima wa tuzo zitakavyokwenda. Ndugu waandishi wa habari, wote tunafahamu kwamba tarehe 25 mwezi wa 9 2023 waziri wetu wa utamaduni, sanaa na michezo Dr. Damas Ndumbaro pamoja na wizara kwa ujumla waliteua kamati maalum itakayosaidia kuratibu zoezi zima la tuzo za muziki Tanzania. Lengo lilikuwa moja kubwa tu, ni kuziboresha tuzo zetu. Kuziboresha tuzo zetu. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi, haikuwa rahisi, lakini wizara ikaona kwamba ni muhimu tuwe na magwiji, maguru waliobobea katika masuala mazima ya uandaji wa tuzo, lakini pia magwiji wanaoifahamu tasnia hasa ya muziki ndani ya nchi na nje ya nchi, ili tuzo hizi ziweze kuwa tuzo kweli za kimataifa. Sasa mimi kama katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa sio mwongeaji namna gani maandalizi sasa yameendelea kufanyika na wako wapi na tunaelekea wapi. Kamati iko hapa, mwenyekiti yuko hapa, ambaye watakuja kuendelea na zoezi hili. Kwa hiyo moja, nitamkaribisha mwenyekiti wa kamati ndugu yangu David Minja atazungumza kidogo, na yeye kama walivyojipanga na kamati nzima watakuja kutupitisha kwenye mchakato mzima, ili waandishi wa habari mtupelekee ujumbe kwa Watanzania kwamba tuzo za mwaka huu zitaendeshwa vipi. Kwa kamati wamejipanga, na bila kupoteza muda nimwite sasa mwenyekiti wa kamati David Minja ili aje azungumze kidogo, halafu aendelee na utaratibu kama kamati ilivyojipanga. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na mwenyekiti, karibu uzungumze na Watanzania.
Asante sana. Asante sana ndugu yangu katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa, Dr. Mapana, ndugu waandishi wa habari, wafanyakazi wengine kutoka Baraza la Sanaa la Taifa, wanakamati wenzangu, naomba niwasalimu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asante. Sasa basi, kama alivyoongea katibu mtendaji Dr. Mapana, ni kweli Mheshimiwa Waziri wa Sanaa, Michezo na Utamaduni Dr. Damas Ndumbaro aliteua kamati ya kuratibu na kuendesha tuzo za mziki Tanzania mwezi Septemba. Sasa Septemba mpaka sasa ni muda mrefu umepita, na ningependa kuhakikishia kwamba kipindi hicho kuna kazi kubwa ambayo labda niseme nyuma ya pazia zimefanyika. Ningependa kutoa shukrani zangu kwa Dr. Mapana kwa uongozi wako pamoja na BASATA nzima kutusaidia kufika hapa tulipo. Kiukweli kama tulikuwa tunaandaa vitu nyuma ya pazia, kama chakula kilikuwa kinaandaliwa, na sasa hivi tuko tayari kukipakua ili watu waweze kukifaidi. Na leo mimi pamoja na members wengine wa kamati tutaeleza hiyo safari sasa kwenda mbele kwamba itakuwaje, na nafikiri taarifa hizi zitakuwa zimekuwa zikisubiriwa kwa hamu. Kwa hiyo nafikiri itakidhi hiyo haja ya wanamuziki wa Tanzania kwa ujumla. Labda ningependa kusema kwamba jukumu kubwa la kamati yetu ni kurudisha TMA yenye hadhi.
We are here also kusherekea au kucelebrate na kuwapongeza wasanii na sanaa, na tuna imani hiyo kazi ambayo kama nilivyosema imefanyika huko nyuma, ambayo tutaiweka mbele kwenu leo, itakidhi hiyo haja kuonyesha kwamba tunajipanga kufanya tuzo kubwa ambazo hazijawahi kutokea, zenye hamasa, zenye mvuto na za kuweza kutimiza na kukidhi hiyo haja kweli ya wasanii na Watanzania kwa ujumla. Pamoja na shukrani zangu pia ningependa kuwashukuru of course wizara na waziri mwenye jukumu hilo na viongozi wenzake, makamu waziri, katibu mkuu kwa support yao. Leo kama nilivyoeleza, tunapakua, tuna haja ya kusherekea, tuna haja ya kucommunicate kila stage ya muziki au plan ya kucelebrate hawa wasanii wa Tanzania kwenda mbele. Kuna motto moja ambayo ilikuwa coined na Mrisho na wenzake BASATA ambayo inasema mziki wetu tuzo zetu. Nafikiri tuko hapa kucelebrate hivyo, celebrate mziki wetu wa Kitanzania na kutoa tuzo zenye hadhi ya kimataifa kama alivyoongea katibu. Tunatambua kwamba kihistoria mziki wa Tanzania au sanaa ya mziki wa Tanzania imekuwa ikishine sana, na wale ambao okay, hata labda wamenizidi mimi umri wanatambua hata ukirudi huko nyuma zamani, enzi za kina Mbaraka Mwinshehe nini, walikuwa walishine sana across hata the borders, na hiyo kitu inabidi iendelee, na tuna imani kubwa kwamba kazi ambayo itafanyika, ana kazi ambayo imefanyika yote inaenda kujenga kuwa na strong institution ya mziki wa Tanzania. Sasa bila kusema mengi, ningependa kumkaribisha makamu mwenyekiti wa tume hii ya TMA, Bibi Christine Mosha, anajulikana zaidi kama Seven, ili tuweze kueleza sasa. Baada ya Seven atakuja mwingine mwingine, na naamini baada ya kupitia vipengele vyote tutakuwa tumeweza kueleza na tumewapa ile safari nzima ya Music Award mwaka huu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Karibu Seven.
Oh. Media mpaka na okay. Good morning everyone, asanteni kwa kufika. Naona protocol imeshazingatiwa. Kwa hiyo mimi nitaenda moja kwa moja kwenye mchakato mzima wa tuzo za mziki wa mwaka huu ambazo ndio tunasema the Tanzania Music Awards 2014. Kuna madhumuni ambazo tutazisimamia ambayo tumehakikisha kwamba ni labda naweza kusema ni objectives zetu za mwaka huu, na kuna zile ambazo ni kuu na zingine ambazo zinakuwa secondary. Kwa kwanza tunahakikisha kwamba tuzo yetu itakuwa ni ya kuaminika, ambayo kunakuwa na credibility. Mara nyingi tunajua tuzo haiwezi kuisha bila zile changamoto za controversy, nani alishinda na nini. Lakini naona miaka imeshasogea kiasi ambacho sasa hivi tunaweza kusema kwamba wakati tunachagua hawa wanamuziki au wanajichagua, manake wata apply, kuna sehemu nyingi ambazo tunaweza kupata data ya kusupport nomination yake au category. Hii ni kwa vitu vitatu vikuu, ambayo ya kwanza ni DSPs ambazo ni platforms kama Spotify, Apple Music, Audiomack, Boomplay na kadhalika. Kwa hiyo kama mtu akisema msanii X ndo msanii bora na alikuwa na nyimbo bora, yani haitakuwa ni mtu tu ambaye anafikiria au mwamko au ni social media inasema. Hapana, tunaangalia upande wa data vile vile. Kwa hiyo hiyo itawapa credibility, yani iwe inakuaminika na reliability ya kuaminika na kukubalika. Kwa hiyo hapo kwa kifupi tutatumia mostly data kwenye hizi awards vile vile, na baada hapo ndo tutaleta judges na watu wengine. Pia tuzo Itakuwa na hadhi ya, naweza kusema, wasanii wetu walipofikia na even juu yake. Tutaletea award show ambayo itakuwa na muonekano ambao unastahili, sio kuonekana tu hapa nchini lakini nje ya nchi vile vile. Kwa hiyo naweza kusema standards za tuzo zitaenda kwa ukubwa zaidi. Kama mnavyoona bana yetu ilivyokaa hapo ni mfano mkubwa wa look and feel ya TMA itavyoonekana mwaka huu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba standard ya award show itakuwa on a very top class. Ya nne ni kwamba kama chairman wetu alivyosema kwamba tuna celebrate muziki wetu. Kwa hiyo haitakuwa kwamba ni issue tu kwamba tuzo ndo zimefanyika wakati huo na itaendelea hapo hapo. Hapana, muziki wetu utakuwa celebrated hata nje ya nchi. Tuna mpango wa kuinvite international media ambao wataweza kucover story yetu ya mziki, na vile vile wakija hapa hapa tutakuwa na semina nao wa kueleza mziki wetu wa Tanzania, genre zote kuanzia band, taarab, singeli, R&B, hip hop, bongo flava. Kwa hiyo media ambayo tunategemea watakuja ni Billboard Publication, kuna pia Variety Publication, zote hizi ni international. Kuna OK Africa ambayo ina support pia African music, na ya mwisho ni Rolling Stone Africa ambao watakuja na wataweza kudocument information yetu yote. Na ya tano ambayo naweza kusema kamiti yetu we're very proud of ni kwamba tuzo hizi the international media ambayo taicover ni MTV na BET. Yeah, kwa kweli that's a highlight. Kwa hiyo that means kwamba kuanzia tunapoanza kutangaza tuzo zetu ambazo zitafanyika, the nominations, washindi, mpaka show itafanyika, itaonekana MTV Africa. That means kwamba itakuwa scheduled the whole of Africa na pia kwenye channel ya BET mchakato mzima. Na vile vile wameongeza kwenye sponsorship yao, kutakuwa kuna category 6 ambazo tutaweza kuannounce hizo category kwenye siku ambazo tuna launch, labda naweza kusema voting system. Lakini washindi 6 kwenye categories ambao wao walichagua wataweza kwenda kuattend tamasha la BET Awards ambayo inafanyika June, baada ya sisi kufanya tamasha yetu June 25th, ambao wataweza kuattend the award, wata attend pre-party, post-party, na wataweza kujumuika na wasanii wa Afrika pia ambao wameweza kuwa nominated kwenye the Music Awards. Na kwenye pre-party pia kutakuwa kuna different performances ambao pia wasanii wataweza kuperform vile vile. Kwa hiyo hiyo ilikuwa madhumuni yetu naweza kusema makuu. Secondary ni vile vile kutangaza Tanzania, sehemu yetu. Tutakuwa na huge support kutoka Tanzanian Tourism Board, TTB, ambaye vile vile kwenye hizi nominations, kwenye awards nzima tutaweza ku highlight, tutaweza kusema destination, attractive destinations za Tanzania. Kukuza vipaji ambayo ndio tunasema create economy growth, kukuza vipaji, kuendelea kukuza vipaji hapa Tanzania kwa kufanya seminars tofauti tofauti ambayo tutaweza kuwa nazo kuweza kueleza wasanii na stakeholders wengine ambao wataweza kuja kwenye kutuungana na sisi kwenye MTV vitu gani wanaweza kufanya kuongeza, naweza kusema, ujuzi kwenye kazi zao. Kutakuwa kuna Global Youth Impact ambayo kwenye hiyo ni kuhamasisha na kuwapa moyo vijana wengine ambao wanataka kuingia kwenye hii sekta waweze kuelewa kabisa tuzo ni sehemu nyingine ya maisha yao, wanaweza kupata kipaji, kipato na kuendelea kwenye maisha yao. Inaelekea kwamba ni sehemu ambayo inaeleka. Maana unajua wazazi wetu saa nyingine ukiambia muziki inakuwa issue nyingine. Na ya mwisho, lasting economy impact na legacy. Lasting economy, tutakuwa kuna workshops. Tukishamaliza TMA tutakuwa kuna mwendelezo ambao kutakuwa kuna workshop na seminars ambao ni naweza kusema organizations tofauti tofauti ambao wataweza kuja waweze kutoa hizi seminars kwa watu wote ambao wako kwenye entertainment sector. Kwa hiyo sio labda tuseme wanamuziki, itakuwa ni producers, songwriters na watu wote ambao wataweza kukuza kipaji cha muziki. Na mwisho kabisa ni kuendeleza legacy.
Tunapoianza hapa tunategemea in the next labda tuseme Dr. Mapana ni miaka 3 au 2 tuwe kwenye the same caliber. Wakiwa wanataja MTV Music Awards, Trace Music Awards, Tanzania Music Awards iwepo pale. Tutakuwa kwenye hadhi hiyo. Kwa hizo ndo area zetu ambazo ndo tumejipanga na objectives zetu za kukamilisha. Na mwisho kabisa, kabla sijamuita Natasha aelezee mchakato mzima, ningetaka kuwachezea clip ya confirmation ya Vice President wa MTV akitangaza na kuconfirm sponsorship yao kwenye Tanzania Music Awards.
BET and MTV Base are excited to be the official media partner of the Tanzania Music Awards. This is very much part of our ongoing vision to celebrate, elevate, and showcase the power of music, the power of creativity, and pop culture to inspire young Africans. As Paramount, we remain committed to partnerships that continue to spotlight African pop culture and talent on the global stage. Hello, everybody.
Alright, asanteni. Tutaweza kushare clip na press release as well, lakini in the meantime nitamwomba Natasha aje aweze kueleza mchakato mzima wa TMA.